Bila shaka habari zenu watazamaji wa kipindi chetu inaitwa Business Kwetu, ambao tukiwa ndani ya TV inaitwa Beyond TV. Leo tumeweza kutembelea mahali fulani ambao tuko nchini Kenya, jijini Nairobi, mtaa wa Umoja Wani, sehemu inaitwa Muina. Tumetembelea sasa mwanaume mmoja ambao hapo unamuona mkono wa kushoto kwangu. Atatuelezea mengi zaidi kuhusu kazi yake na kuhusu mambo anayofanya. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri sana.
Jamani, karibu sana, unaweza ukajieleza kwa majina wa kujua wewe ni nani, kabla sijaongea mengi sana yani.
Mi naitwa Samuel Sabimana.
Samuel Sabimana. Jamani, twa jina kali sana ambao anaitwa Samuel Sabimana. Samuel Sabimana, hapa tumekuja, tumeingia ndani ya hii nyumba, hata kama sijatamka jina, lakini lazima wewe mwenyewe utaitamkia, kwa sababu mimi najua tutaeleza zaidi wengi kujua mahali hapa ni wapi, wanafanya nini. Hapa tulipokukuta ni mnafanya kazi gani?
Hapa ni Umoja Wani Mutindo.
Yes.
Hii ni barber shop inaitwa Five Star.
Baba Shop, yes.
Yeah.
Watazamaji wa kipindi chetu inaitwa Business Kwetu, afu tuko na jamaa mmoja ambaye unamuona, mzee mmoja anaitwa Samu Sabimana.
Sabimana.
Sabimana. So Sabimana atatuelezea mengi sana kuhusu Baba Shop. Hapa tumeingia ndani ya nyumba bonge shop kabisa kali, ambao wananyoa watu, wanafanya vitu nyingi sana, ambao pale mmeelezewa, mmejua wanafanya hii na hii na hii, na tutazidi kujua mengi. Hapa Samu tumeona hiyo kinyozi ni kinyozi kubwa sana. Hii ni kinyozi kubwa sana ambao mnafanya kazi ya kunyoa peke yake.
Si kazi ya kunyoa peke yake, kuna maneno na nails, kucha kama hizi unaona ni besheni za pedicure.
Hizi ni mashini zinatengeneza nini hizi?
Yeah, zinatengeneza miguu.
Naona tumekaa viti kali sana kama za wafalme. Leo tumekuwa wafalme kali sana. Unaona hizi vitu zinatengeneza miguu.
Hizo ndio zinatengeneza mguu.
Miguu. Oh, Samuel.
Unakaa safi kabisa.
Samuel, hii bezi au hii nyumba au hii kinyozi. Labda unajua watu wengi wanakuwaga na woga sana kusema kwamba kutengeneza kinyozi ni pesa kali sana, pesa nyingi, au kuna challenge zimo ndani nini. Hapa tumekuta kama wewe ni mtu gani hapa? Ni manager, ni mwenyewe, ni mwenye kinyozi au ni mfanyakazi? Ni unaweza ukatuelezea kwa kirefu kujua watu?
Oh, mimi ni mwenyewe.
Yes.
Yeah.
Ambao leo tumebahatika kuongea na mwenyewe kabisa mwenye 5 star. Ngoja mimi nitamke jina, amezidi kuficha ficha, lakini lazima leo tuko ndani ya nyumba inaitwa 5 star. Kinyozi kali sana ambayo iko nchini Kenya hapo jijini Nairobi. Ni kinyozi imesimamia kinyozi nyingi sana ukitembea mji wa Nairobi hapo. Ambao hiyo kinyozi sasa ukiingia ndani ina mvuto kali sana. Kila mmoja ambao ningeusindikiza uweze kuingia 5 star utapata mengi sana. Sam, hii kinyozi imeanza mwaka gani? Imeanza lini?
Hii kinyozi imemaliza 6 years.
Hii kinyozi ukiwa nayo mikononi mwako ambayo imemaliza miaka 6.
Yeah.
Miaka 6 ulipata challenge gani hapa katikati ya hizo kazi zako unazofanya za kinyozi Sam?
Oh, challenge nilipatana nazo mara ya kwanza ni kutafuta wafanyakazi.
Kutafuta wafanyakazi ambao imekuwa ngumu kwako sana.
Yeah. Ilikuwa ngumu.
Ongea. Imekuwa ngumu sana unajua watu wengi wanadhani kwamba asubuhi akiamka akipata pesa anaanza kufungua kinyozi, lakini lazima leo wajue ndani ya kinyozi kuna challenge nyingi sana, kuna changamoto ambayo huwezi kufikia mahali hapa. Tukiangalia hii bezi ni kubwa sana, karibu milioni 50 za Kenya, ni ambao ni pesa nyingi sana, sio kuchezea, na kuipata na hisi ni njia ndefu sana ulikugharimu. Umeona vizuri. Wafanyakazi, challenge zinakuwa kwa wafanyakazi ni challenge gani hebu?
Oh, unajua kinyozi si kinyozi. Kinyozi ni watu wanafanya ndani. Kama vijana wa kunyoa, inataka utafute wale watu wanaelewa, wanajua hiyo kazi. Sasa niko na maprofessional, watu wanajua hiyo kazi.
Yes.
Anaweza atachora picha yako kwa kichwa yako.
Ni kweli. Watazamaji wa kipindi chetu inaitwa Business Kwetu ndani ya Beyond TV BB. Utajua mengi kupitia ndani ukiwa na mzee Uncle Tony. Kwa majina mnanijua vizuri sana, Liberator Emmanuel, lakini leo usanii Uncle Tony. Ambao mzee anatuelezea sana kwamba hii kazi anayofanya ni kazi amejipanga au sio kwamba amebahatisha, ni ameingia kiingia kiukweli. Kumaanisha kwamba unafanya kazi professional, wakiwa kutengeneza kucha, wakiwa kunyoa, wakiwa kila kitu yani ambao wanafanya humu ndani.
Yeah. Kweli. Wa facial.
Tumekuta vijana tofauti ambao hapa kuna naona vijana karibu ya 50. Hao vijana wafanyakazi nao ni wa aina gani, ni kabila gani, ni wa wapi na wapi yani?
Oh, huko ni kama East Africa. Kuna Waganda, kuna Wakongo, kuna Warwanda, kuna wa Nigeria.
Yes.
kuna Wakenya. East Africa yote iko hapa.
Alright. So ukiingia humu ndani ya hii kinyozi ambao utapata watu wengi tofauti kuhusu hizo service mnazotoa.
Yeah.
Unahitaji kwamba hapa kuna Wakenya, kuna Wanyarwanda, kuna Warundi, kuna Wakongo, kuna Nigeria, kuna Waganda, wa Tanzania, wote wa mixer.
Yeah, wote wako.
Samu, wewe kama tunya nambari sana, yani wewe ni mtu wa wapi yani?
Mimi ni Mrwanda.
Wewe ni mtu kutoka Rwanda huko kwa Kagame kabisa.
Kabisa.
So ningependa hata watu wa huko Rwanda tuwape salamu zetu ziwafikie sana. East Africa nzima, Uganda, Rwanda wengi kabisa, unaona? Ukieleza kwamba kuna wafanyakazi wengi ambao unaweza kusaidia watu mbalimbali, umeona? Sababu kama kinyozi hapa kipata pesa, kipata mapato fulani, najua itasaidia hata familia yake. Wengi wao wana wake, wana watoto, umeona?
Yeah.
Ukiangalia vizuri hapa mfanyakazi labda kwa mwezi anasimama kama shilingi ngapi yani?
Kwa mwezi haiwezi enda chini ya 50.
Au lazima sasa kuanzia 50 mpaka kupanda 100,000 wanapata hiyo pesa.
Yeah, kwenda juu. Yeah.
Hiyo ni pesa nyingi sana ukilinganisha na pesa ya kwenu, ni pesa ndefu sana.
Ah, mingi sana.
Na uwezi kupata kinyozi wa Rwanda anapata milioni au 500,000, sio mchezo yani. Kwa hiyo Samu, wewe ulitoka Rwanda, wakati ulitoka Rwanda uliingia hapa muda gani? Una muda gani kuingia hapa yani?
Ah, huku ndiingia 217.
2017 ndio kuwa umefika hapa nchini Kenya, ambao ukiwa umekuja kuwekeza biashara yako au kuwa mwekezaji wa nchini Kenya ambao. So hapo sasa bila shaka watazamaji, kipindi chetu inaitwa Beyond, inaitwa Business Kwetu, ambao tuko ndani ya channel inaitwa Beyond TV BB. Na huyu jamaa ambao tunapoongea naye lazima na kuondolea mashaka au uoga kwamba hata mtu yote anaweza katoka Rwanda au Burundi akaja kufanya biashara Kenya, kwa sababu amefanya biashara kwa miaka 6 hapa bila shaka na hajapata tatizo lolote, kumaanisha kwamba nchi Kenya iko poa, au sio?
Iko poa kabisa.
Unapoishi nchini Kenya hapo unaonaje yani?
Ah, Kenya, Wakenya ni wazuri, hawananga issues. Unakuja unafanya biashara yako, hakuna mtu anakusumbua.
Kenya na Rwanda ni nini unaona ambao iko tofauti sana?
Ah, Kenya na Rwanda, biashara Kenya uko sawa.
Biashara iko sawa. Pamoja na pesa, pamoja na pesa ya Kenya na Rwanda unaonaje zikoje?
Kuliko Rwanda. Ah, pesa ya Kenya iko juu, ya Rwanda iko chini kiasi.
Alright. So ina maana kumaanisha wengi wanatoka pale nchini Rwanda wanakuja nchini Kenya ni kwa sababu wanafuata uzito wa pesa, ukubwa wa pesa.
Ya, unajua Kenya ukifanya kazi ndogo inakupea pesa.
Ndio.
Si lazima ufungue kinyozi kama hii, unaweza anza chini, hata mimi nilianzia chini.
Ulianzia chini alafu kaja kufikia kipindi au wakati huo unafikia kiwango hiki ambao umetengeneza kinyozi kubwa.
Yeah, yeah,
Hii kinyozi ambao umeona pale koko ni kinyozi kubwa sana ambao tumeona vitu nyingi tofauti hata sijawahi ona sehemu nyingine. Tumeona wasichana ambao mnafanya hata massage, full body massage, mnafanya facial, mnafanya kila kitu yani.
yeah, yeah.
So Sam, hii kazi yako kwa maisha ya kila siku, siku kucha, ambao unategemea kuwa mtu gani? Unategemea kuwa, yani unatarajia, unategemea kuja kuwa mtu gani yani?
Mimi kwa roho yangu napenda kusaidia watu. Hata nilijaribu kufungua, nilikuwa nafanya biashara ingine ya manguo, lakini nikaona sifuatani sana na watu. Nikaamua, nilikuwa na duka ya nguo.
Yes.
Nikaamua nipeleke mahali kwingine, niende nifungue kazi itanipatanisha na watu wengi, nisaidie watu kama watu wote umeona wa baba wako na mabibi, wako na watoto, wasichana wengine wako na mabwana, inawasaidia.
Ni kweli. Oh, Samu, watu wengine walikuwa wanasikia Samu lakini hawajamuona ndani ya runinga, wanasikia jina Samu, lakini leo nafikiri tumebahatika kumpata mzito Samu, yani mtu mkubwa sana ambao yuko hapa nchini Kenya, ni Mnyarwanda lakini amekuja kufanya biashara hapa nchini Kenya. Na biashara yake si mchezo, kwa sababu ukiangalia base yake au business yake ni business na karibu ya thamani ya milioni 50 ya Kenya. Milioni 50 ya Kenya ukiangalia Rwanda ni kama milioni 500, kitu kama hiyo. Si mchezo. Sasa kumaanisha kwamba wewe Sam, ulipokuja kwanza hizi kazi ulianzia kuuza nguo kwanza.
Ya, nilianzia manguo
Ulianzia kuuza nguo huko Gikomba.
huko Gikomba, nilikuwa
Alafu katoka Gikomba ukasema ngoja uanzie na base ya kunyoa na ukafika kipindi hiki au mahali hapa.
na kibanda, nilikuwa nauza kwa kibanda.
Alright.
Nina nanunua nguo moja nakuja naiuza narudi Gikomba.
Alright. Ukiangalia vinyozi nyingine ambayo iko hapa, tunasikia kuna zingine ziko hapa maeneo hapa karibu mtaa wa hapa. Vipi competition ikoje yani kuhusu customer?
Kuhusu customer, Five Star iko na customer wao.
Oh, kwa hiyo mmejenga customer wenu kabisa ambao ufanye nini, wa lazima walenge pale waingie pale 5 star.
Hakuna kinyozi ingine Compete na 5 Star hapa.
Tunasikia watu wengine wakisema kwamba hata wakiingia 5 Star wana hata kiu inaisha.
Hata services zako za 5 Star ziko sawa.
Vipi hapa? Alright.
Ukiingia unakuja unapewa juice, unapewa toti.
Paka na juice unapewa.
Yeah.
Nasikia hata mpaka na waini watu mnapa waini kidogo nini fresh yani.
Iko kinyolewa unapewa wine.
Alright. So bila shaka kwamba kumaanisha kwamba mtazamaji wa kipindi chetu inaitwa Business Kwetu, ondoa shaka bana, karibu sana kwa 5 Star ambao utapata service tofauti tofauti. Kuna watu kutoka Kongo huko, kuna watu kutoka Rwanda, Burundi, South Africa, Nigeria, wapi, yaani vinyozi kali sana ambao wamesomea hizo kazi. Kumaanisha kwamba kuna kinyozi yote anafanya kazi hapa ambao hajasomea hiyo kazi.
Wamesomea hata wa beauty wamesomea, wa massage wamesomea.
Hata unatengeneza kucha. Yes. Tumeona pale ambao wengi wanatuelezea wamesoma university wapi, university wapi.
Yeah.
Kumaanisha kwamba mtu hajasoma aweze kaingia hapa kufanya kazi.
Hawezi upewa kazi hapa.
Kumaanisha kwamba unafanya kazi professional ambayo inajulikana kwamba kazi ina uhakika nayo.
Kweli.
Ni kweli. So Sam, wakati tunamaliza kipindi chetu, wanasikia Sam, Sam. Sam, wewe ni baba na mke au bado bachelor hujaoa?
Mimi niko na mke na watoto watatu.
Oh, na mke na watoto watatu. So watu wengine walikuwa wanaichanganya kwamba labda Sam hajaolewa. Leo sasa mtazamaji wa kipindi changu, na usahau kubonyeza ile alama nyekundu ambayo ile kengele wanapiga, ambao tu support kubwa kutoka kwako sana, ambao tutashukuru sana. Unaona? Bado niko ndani ya nyumba nikiwa na mzee mmoja anaitwa Sam.
Yeah.
Sam Nsabimana.
Karibu 5 Star.
Oh, Sam Nsabimana anatukaribisha sana 5 Star, anasema kwamba kila moja kabisa. Kuna namna nyingine watu wanaweza kunyolewa, wanakuja kupata service kutumia kadi unalipa kwa mwezi. Hiyo hapa ikoje yani? So tumeona service nyingine sehemu tofauti unakuta wako hivyo.
Tuko kwa hiyo process.
Mko kwa hiyo pressure lakini mjaingia.
But
Wale watu wanakuja kulipa sasa, wengine wao, kuna wengine wanalipa kupitia M-Pesa, wengine wanalipa kupitia benki, iko wengine wanatumia service gani kulipwa pesa?
Kuna withdraw na kuna lipa na M-Pesa.
Kuna withdraw na kulipa M-Pesa. Usiogope ukiwa na pesa kwa simu kwamba nikiingia pale nitanyolewa afu talipaje. Hata hapa tunapokea pesa kupita kwa withdraw, kupokea kwa kutoka kwa M-Pesa, sawa. Vipi mtu akija hapa na dola mkononi, vipi kuhusu hiyo kitu, mnapokea hiyo pesa dola au vipi?
Tunapokea.
Oh.
Tuna change.
Mtu anaweza kuja hapa anasema kwamba ana shilingi 100 dollars, sawa, na amepatiwa service labda 3000 au elfu ngapi, inakuwaje?
Ya, tunampea change.
Oh. So mtazamaji wa kipindi chetu usiache kuingia ndani ya nyumba hii hapa. Mzee Samu, sasa hapo ningependa wakati tunamaliza kipindi chetu, tumeona mambo mengi humu ndani sana, ulivyonyolewa umenyolewa poa kabisa, inaonekana kwamba vinyozi wako wako fiti kabisa.
Asante.
Na nimeona mabiti huko ndani ndani kwenye sekta tofauti sana, ni wako chonjo kabisa. Samu, unaweza ukaelezea watu kitu gani wakati tunamaliza pindi yetu hapa?
Naweza karibisha watu 5 Star.
Yes.
Services ziko sawa. Kuna watu professional wamesomea hiyo kazi. Hakuna mtu ana complain hapa 5 Star.
Kumaanisha kwamba wote karibu sana 5 Star.
Yeah.
Aha. Sam, kwa maisha ya kila siku Sam ni mtu gani? Unapenda kula chakula gani? Unapenda maisha gani?
Samu ni mtu anapenda kufanya business kando na 5 Star, kuna business zingine. Napenda business.
Oh.
Alafu napenda kutembea na watoto wangu weekend, na napenda kusaidia hao watoto hawana wazazi. Kila Friday naenda chenye Mungu amenipea, nagawa, naenda na watoto wangu tunakula nao.
Au kumaanisha kwamba Samu ni wewe mtu ambao unajitolea kusaidia watu kila Jumamosi au Friday, lazima ende mtaani kutafuta wale watoto ambao hujiwezi, yatima nini na wale wamama hawajiwezi pia, alafu unawapelekea chakula.
Yeah. Kweli. Yeah.
Hiyo ni vizuri sana unayofanya, hata kazi Mungu atabariki kazi yako kwa sababu unapojitolea lazima mambo yatakuwa poa sana.
Amen.
So Samu, tukimaliza hapa tunamaliza pindi yetu, tunaweza kutaji namba yako, watu wanakupata kwa namba gani? Instagram, Facebook, YouTube, sijui nini yote unaweza kutaji hapo, watakupata kwa njia gani?
Oh, kuna namba ya customer care 0719 32 39 03.
Ni namba unaweza kutoa 0719 32 39 03.
Yeah.
Unaweza ukarudia, si mbaya.
0719 32 39 03.
Hiyo ndio namba ya kampuni, wakitafuta kwa kampuni watakupata kwa hiyo namba.
Hapo utapata manager, sio mimi.
Oh, all right. Asante sana watazamaji wa kipindi chetu, sasa tunawapenda sana. Tulikuwa mtaa wa Umoja One hapo Mtindwa, kinyozi inaitwa 5 Star, ambao tukiwa Mkurugenzi wa kinyozi au mwenyewe kabisa. So tunashukuru sana ambao mnatufuatilia kwa vipindi zetu. Mwezidi kutufuatilia na mzidi kubonyeza ile alama nyekundu pamoja na ile kengele, usisahau kubonyeza, au sio? Nikiwa na mwenzangu hapa kabisa ambao ni Sam mkurugenzi Sam Sabimana kutoka Kigali kwa Kagame huko, umeona?
Sabimana.
So jamani, salamu za Sam ziwafikie Wanyarwanda, wapi watu mko Marekani ambao mnamjua Sam, mko Canada, mko Australia, mko wapi wapi kote kabisa.
Na nawasalimia sana.
Wanaojua mnamjua Sam kabisa, na wapa salamu zake ziwafikie. Umeona? Jamani, pamoja sana, chao chao. Tuko pamoja.
Haya, asante, shukrani.
Anko, shukrani sana.